Habari zenu ndugu zangu wa Tanzania ambao hivi sasa nyumbani ni asubuhi. Of course nimeangalia news na mwanadada Niffer. Mimi ni declare interest, sijai kumfahamu ni Niffer zaidi ya kuona kwenye social media. Okay? Anapitia kipindi ambacho lakini kitampa nguvu baadaye. Kitampa nguvu sana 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 sana. Niffer ni kipindi fulani kuna kama mnakumbuka, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hicho alikuwa anaitwa Paul Makonda, aliye kutangaza ile list ya watu ambao wanafanya biashara ya madawa ya kulevya. Sasa katika zile chain akamtaja mmoja wa watu ambao mimi ilinisababisha pia nikamatwa. Nilikaa pale Central kama siku 29 hivi, lakini maaskari wengi walikuwa wanasema, Shija, unakaa hichi kipindi hapa Central, kinakupa nguvu. Of course mimi nilipata kuna ile spirit, yani sio wote wanapenda ya mambo yanaendelea. Maaskari kwa yani mimi mpaka nikawa naletewa chakula na maaskari ndani, wananunulia chakula nje wanaletea ndani kipindi hicho. Kwa hiyo Niffer, popote ulipo be very strong, lakini kitakupa nguvu sana, kwa sababu najua kesi ambayo aidha umepewa hujapewa au umepewa itakupa nguvu fulani hivi. Lakini nataka niseme kitu kimoja kwa wale ambao nimepata taarifa pia bado kuna situation inaendelea, hiyo Harmonize inaendelea hapo nyumbani Tanzania. Nasikia bado kuna vitu kama havijakaa sawa. Ushauri wangu Gen Z, jiorganizing watu kama 200 hivi, nendeni mkaombe ukimbizi wa kisiasa Kenya, ili dunia ijue kwamba nyumbani Tanzania kuko sawa. Nendeni Kenya pale, mkiingia tu energy organize, piteni njia vichochoroni kokote pale ambapo mnanisikia, ingieni Kenya, tuseme sisi ni wakimbizi wa kisiasa, tunataka maisha yetu yako hatarini kuuawa. Nendeni Kenya, jazeni watu hata 300 400, nendeni pale. Hii ni moja pia ya vita, umeelewa, ya kuionyesha dunia kwamba jamani, huko nyumbani hakuko sawa, ili tuweze kuona hizi jumuiya za kimataifa zitasaidia vipi. Lakini mtapata hifadhi Kenya, mtatulia, kwa sababu nimeambiwa kwamba kuna watu.